Kwenye fainali.
Yeye kapteni asizungumze sana akamaliza maneno, akumbuke kwamba ye ufahari wake ni Yanga Afrika, si kwa Azam.
Azam.
Yeye anasema anataka atoe support. Support yake haitawezekana. Support yake kwanza, sisi tuna uswaiba na Azam kuliko yeye. Yeye wa kwake ni wa kujibandika.
Kujibandika
Kapteni nikukumbushe kabisa hiyo. Yaani usitamke kwanza vitu kama hivyo. Wewe kama umemgonga yule, umemgonga yule. Na ustaraji kwamba Simba kwa mwaka huu tunajua makosa tuliyoyafanya toka nyuma, hatutayarudia tena. Tunajua ni uongozi wetu, kwa sababu nyie mmejivunia kuwa na uongozi bora kwa jinsi mlivyoweza kupumzisha watu wa zamani, mkaweka watu vipya kama nyie, mkaja wapya na hali mpya. Na sisi ndio tunaenda kukanyaga mle mle, na sisi hatutokubali. Tunaenda kuijenga Simba inayokuja itafurahisha. Na sisi hii mwaka huu hatulali bila kombe. Narudia hivyo. Captain, kijana wangu captain,
mwaka huu.
Nakusikiliza.
ustaraji kabisa, sisi tutakuwa wanyonge. Maneno unayoongea mpaka ukayamaliza ukaongea maneno mengi. Nakwambia ishia hapo. Simba hailali bila kombe. Hata kombe, hata ligi kuu hii bado hujamaliza.
Timu unayo
Hujamaliza bado mechi mbili.
Na hapo hapo
Mungu hayupo kwako kapteni.
kwamba mzee Mwenda kwenye hizi mechi mbili TRA na JKT Yanga anaweza akapoteza.
Mungu ni wa wote. Sasa unazihesabu vipi? Sasa ungetangaza ubingwa.
Na brain hapo hapo
Siku zote muogope Mungu mpaka siku ishe, ndio useme alhamdulillah nimepata nilichopata.
Lakini
Ustamke hujakamata. Hamadi kibindoni, silaha iliyo mkononi kumuua koboko.
na brain
Kwa hiyo kifupi mzee Mwenda, ninyi Simba baada ya kuwekeza nguvu kwa Azam imeshindikana, mnaamini TRA na JKT lolote inaweza kutokea
Sisi hatukuwekeza nguvu, Yanga ndio amewekeza nguvu.
kwenye mechi ya juzi?
Ile game kawekeza nguvu yeye. Sisi hatujawekeza nguvu.
Sio kwamba mlikuwa mna asa dua manake si ndio tayari na nyinyi mmeshaguza jambo
Tulikuwa ni dua tu. Sisi hatufanya jambo lolote. Na hawa wamekuja kutamba kwa uongozi wetu mbovu toka Simba imeanzishwa. Mimi toka mwaka na 80 nakuwa na akili timamu naanza kuishabikia Simba nikiwa nasoma darasa la 4 mwaka 84 naanza kuishabikia Simba.
84.
Hatujai kupata uongozi mbovu kama awamu hizi ambazo zimesababishwa. Yanga ametufunga mara 6 mfululizo toka imeanzishwa jai. Yanga ametufunga bao 5 na ametufunga mara 4 mfululizo.
Si ubora.
Sio ni pamoja, sio ubora.
sio mara 4 bwana, mara 6.
Ubora ndio ulikuwa unaamua.
Yanga ilikuwa mbovu, sisi tuko bora. Hatukuifunga Yanga kama hivyo kwa sababu ya uongozi. Sufuria nzuri hupika chakula kizuri, nisikwambie. Mpishi mzuri huandaa chakula kizuri. Unanielewa? Kwa hiyo usije ukawa na timu nzuri hata ikiwa vipi, kama hauna uongozi madhubuti hauwezi ukafanya lolote. Kitu tawala ndani ya
Sasa yani
Brain mimi
klabu
ninyi
nataka niulize
basi ndio kilichotukwamisha sisi.
hata kipindi ambacho wazungumzia Yanga
Wao wenyewe wanajua, kwanza Yanga wanajua. Wanajua kabisa tumewafunga Simba kwa sababu ya ubovu walionao ya uongozi, si ya timu, kwa sababu hatukuwa wamoja. Tuna watu ambao tuliwapa klabu ya Simba ambao ni wadhaifu kwa ajili ya matumbo yao, hawana uchungu na klabu.
mimi
hapo,
Ndio Yanga
ukisema
ngoja
ikatumia mwegezo wa kutuumiza sisi.
brain.
mzee Mwenda ukisema swala la ubovu wa uongozi muda mwingine naweza nikakukatalia.
Mimi na wewe utakataa, lakini
Sasa na
Mimi
mimi na
mimi
nakukatalia.
uhakika, niulize nikwambie.
brain, mimi nataka nimuulize kitu kimoja.
Ngoja kwanza nini?
Naam, haiwezekani nikwambie kitu moja.
Nataka nimuulize Mwenda.
Manula alikuwa anaumwa, alikuwa injury. Huwezi kiongozi ukaenda mwaka mzima afu unaenda kumpa kwenye dabi, unaambia kiongozi, anamwambia kocha huyu hapana.
Mwaka mzima ukitoa hilo kosa kuna kosa gani lingine ambalo unaweza?
Mengi tu.
Hapana mzee Mwenda.
Naam.
Brain.
Hilo la Manula of course naweza kukubaliana kwamba issue ya Manula naweza kukubaliana kwamba mtu ana mwaka mzima unampeleka kwenye big game kama ile.
Umelikubali? Umeikubali point hiyo? Yeah.
Nafikiri baada ya pale mahusiano yenu ninyi pamoja na Manula ikaonekana kama yamepungua.
Ni nini kilitokea? Kwa sababu ya uongozi mbovu.
Lakini nje ya hapo bado ni Simba ambaye ni bora.
Nakuuliza tunaomba unisaidie. Ni nini kilitokea? Na wewe mwenyewe umelikubali hiyo. Ni kwa sababu ya sufuria bovu, pishi la chakula.
Huwezi kuhalalisha kosa moja kwamba ndio unatoa
Sasa
Ndio maana yake umekubali kwamba hata wewe mwenyewe umekubali, mwongoza kipindi umekubali ni tatizo na uliliona.
kampuni ya kwamba uongozi mbovu.
Kwa hiyo tatizo hilo ndio limesababishwa na uongozi mbovu.
Mwenda,
Mtu nataka nikwambie, mtu kakaa miaka 30 ndani ya klabu,
mimi nataka nimuulize Mwenda.
Ndani ya klabu ya 30.
miaka 30 hajawahi kubadilika. Unategemea kuna habari mpya? Tunakwenda sisi binadamu tunafika mwisho. Yaani akili yako, fikra zako zimegota.
Lakini kwani mzee Mwenda kiongozi anakaje pale madarakani? Si kwa ridhaa ya wanachama wake.
Vitu hivi hapana, ni kajanja kajanja hivyo vitu tunaenda kuvimaliza.
Hatuna katiba, tuna sera.
Natamka mimi hapa, Mwenyezi Mungu anipe uhai, twende kwenye uchaguzi tutengeneze vitu.
Brain,
Tunataka ingizo jipya, watu wenye hasira, watu wa kuipenda Simba, si vinginevyo ujinga huu
Mzee Mwenda,
Brain, nataka nimuulize
hautatokea.
nyinyi tarehe 2 imetangaziwa issue ya tarehe ya uchaguzi.
ya uchaguzi. Yes.
Kwa hiyo ninyi kumbe uchaguzi mkienda kuufanya ni changa la macho.
La hapo nisikilize.
Hamfanyi uchaguzi.
Hata wao wafanye.
Mnabandika wapi?
Hawa wana furaha.
Wanafanya.
Nisikilize.
Hawa wana furaha.
No, Brain umeniuliza.
Ninyi hamfanyi.
Tutafanya, lakini hawa wana furaha, hawajatoka kwenye reli.
Brain, nakwenda kukueleza swala la uchaguzi. Kabla ya uchaguzi, Mwenda kuna kitu wanawadanganya watu. Simba sasa hivi siko kwenye form. Kuna mwana Simba ambaye haridhishwi na timu yake kwa good performance waliokuwa nayo, si ndio?
Kila mtu anaenjoy. Of course.
Hii performance ya timu waliokuwa nayo na usajili waliofanya umeleta amsha amsha. Hata wakikosa ubingwa wao watakuwa wameridhika kwa sababu timu imefanya vizuri. Sasa uongozi upi ambao umeboresha hii timu ambayo inawapa furaha? Si ndio uongozi ule ule? Kuna uchaguzi wameufanya.
Hapana.
Ukiachana na hilo, labda tu nikwambie kitu kimoja. Viongozi wanaofanya kazi vizuri, viongozi ambao wanahakikisha mnakwenda kuwa na furaha, hao ni viongozi ambao wanawafaa. Mimi nataka nikuhakikishie toka 2000 na ilikuwa 2020 ngapi? 22 kama siko sawa.
21, 22.
22 tumewaingiza viongozi wetu madarakani, Engineer Hersi na wenzake.
Yeah, okay. Ya, kwenye hii miaka minne hii, yes.
Yes, kwenye miaka minne wameifikisha Yanga sehemu ambapo sisi hatukuwahi kuwa. Sehemu ya kwanza Young Africans hatujawahi kuwa kwenye group stage. Umeelewa? Kwa miaka mingi takriban umri wa mtu mzima kabisa, miaka 20 na kitu. Hatujawahi kufika. Lakini kupitia Hersi tumefika, lakini pia vile vile tumeingia mpaka finali ya shirikisho.
Shirikisho.
Umeelewa? Sasa viongozi kazi walioifanya, kama kuna sehemu ambayo wametufurahisha wana Yanga na wametufunga midomo, ni kusaini ule mkataba wa ujenzi wa uwanja.
Mkataba, yes.
Ni kitu ambacho kwetu sisi ni kikubwa. Mimi nikuhakikishie, hakuna kiongozi hata mmoja ambaye atabaki. Na niwaombe wana Yanga kupitia East Africa, kama unanisikiliza na una nafasi ya kwenda kupiga kura, yani katika wale viongozi wote waliopo, hakikisha hatoki hata mtu mmoja.
Wewe unapiga kampeni. Tuachane na hilo. Simba bado uongozi ni bora kwa kuwa amecheza fainali ya kombe la shirikisho hivi karibuni. Kesho mechi za 20 na ngapi? 29 zinakwenda kupigwa.
Na hapo hapo. Na hapo
Wewe huna uchungu, wewe unaongea, wewe huna uchungu.
Wana mimi uchungu
Sisi ndio wenye uchungu bwana.
Brain,
Usituambie kwamba ni uongo, hapana.
Mwenda, mimi uchungu kwenye eneo gani?
Sisi ndio tumeumia, sisi ndio tumetabika.
Mimi nime
Ujinga ule hatutaukarudia.
Mwenda, mzee Mwenda, kila mtu anaona.
Hapana. Umeona hii ya juzi, ngoja nikwambie, naomba nikurahisishie kidogo, naomba nikugusie kidogo. Umeona hata hii ya juzi, mimi najua, mimi mwenye uchungu, kuna watu naojua sitaki kuongea, wapo tunawaamini.
Wapo.
Naweza nikakudokezea ni kwa nini Mkwabi alijiuzuru, unajua hiyo? Mimi ndio naijua.
Swedi.
Sitaki niliongee. Kwa nini alijiuzuru? Alikuta watu walionao ni kwa ajili ya matumbo yao, si kwa klabu, akaona siwezi kufanya nao kazi, ngoja nipumzike. Basi.
mbona karudi?
Basi kumbe ninyi wanachama pia
Mbona rudi?
Hajarudi. Mimi ndio nakwambia hatutaki mambo yale yakajirudia tena.
Mzee Mwenda manake
Hatutaki watu sasa nikwambie kitu kimoja. Kitu ambavyo vipo. Wewe unataka kutoa, unatoa Mo Arena, umeshirikisha wanachama. Unamwambia rais wa heshima, tumelipigia kura, nani aliyetoa vyeo hivi? Hiyo ni matatizo.
wewe kwanza
Nimekudodosia kidogo. Hayo ni matatizo.
kiongozi gani kwanza unamtaka? Labda nisikie kwanza.
Nakwambia, nimekwambia kitu chochote cha taasisi hujiamuli. Umempa Mo Arena, alinunua yeye. Nani aliyetoa neno hilo? Rais wa heshima ulitoa wewe. Utakiwa upeleke kwenye chama, tunataka kufanya hivi. Wanachama wakae sawa, tukubaliane. Hao ni watu machawa waliotuharibia timu.
Hapana.
Kwa nini Mwenda hii timu haikufurahishi?
Ndio mimi naongea vitu kama hivyo
Ngoja kwanza. Yaani mimi swali langu jepesi.
Hebu muulize kwanza
ambavyo naijua Simba.
Kwa hiyo wewe
Simba hii haimfurahishi, hebu muulize kwanza. Muulize.
hivi enjoy hiki ambacho kinachoendelea Msimbazi?
Simba hii haikufurahishi?
Nakwambia hivi, ni baada tulichokifanya sisi sitaki niseme hiyo siri na kudodosea.
Kipi?
Ni baada ya maamuzi fulani wenye uchungu kupiga hatua, tukaomba support sehemu fulani, tunataka tufanye hivi.
Viongozi si wale wale.
Sasa ndio tunataka iende hivyo na bado zaidi.
Na ndio maana mimi nimekwambia basi ninyi wanachama na mashabiki basi mnapaswa kulaumiwa.
Tunataka wajibikaji ndani ya klabu ya Simba. Tunataka wajibikaji. Kwanza tunataka uongozi huu uongeze kadi ziwe nyingi, watu twende kwenye uchaguzi.
Umeelewa? Sasa huo si ndio mchakato ambao wanaendelea nao sasa hizi?
Full stop. Ndio tunataka uende na uende kweli, sio kadi ziminywe minywe.
Basi kama unaomba uongozi manake una imani na uongozi, hayo mengine ni ya kwako wewe binafsi.
Mtu anahofia nini?
Hapo kwenye kadi mimi naungana naye.
Tuondoke hapo, tuondoke hapo.
Baada ya kunaswa mpaka wengine wamepigwa vibao.
Bwana kesho.
Umeona kiongozi mtu mzima anapigwa kibao.
Kesho bwana.
Sawa. Kesho.
Kesho ni mechi za raundi ya ngapi? 29.
Yes.
Zitakwenda kupigwa ligi kuu soka Tanzania bara, na tutashuhudia michezo kadhaa ambayo itapigwa kwa mujibu wa ratiba kiujumla. Kwa wewe ambao unatufuatilia kwa sasa, tukupitishe tu kwenye ratiba hiyo ambayo itahusika kwenye mechi mbalimbali, ambapo kikosi cha Coastal Union kitakuwa nyumbani kicheza dhidi ya kikosi cha Azam FC, Dodoma Jiji dhidi ya Mbeya City, Mashujaa dhidi ya KMC, wakati ambao pia Namungo wao watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Fountain Gate.
Jiji watakuwa wenyeji wa kikosi cha JKT Tanzania, na kikosi cha Simba wa chenyewe of course kitakuwa uwanja nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo kikimenyana dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars. Tanzania Prisons watakuwa Sokoine Mbeya wakicheza dhidi ya Mtibwa Sugar, wakati mabingwa watetezi wananchi wa Afrika watakuwa kunako uwanja wa KMC ama KMC Complex wakimenyana dhidi ya kikosi cha TRA. Rekodi ya Yanga uwanja KMC bado inambeba, ni unbeaten.
Na hapo hapo ndugu yangu kwenye swala la mechi ya kesho, naomba nitumie nafasi hii kusema na wana Young Africans popote walipo wanaposikiza EastAfricaRadio. Sawa? Mechi ya kesho dhidi ya TRA ni mechi ngumu kweli kweli.
Ugumu uko wapi?
Ugumu wa hii mechi tayari ziko za chini ya kapeti, za ndani tumezipata, kwamba wapinzani wetu wanaotufukuza kwenye mbio za ubingwa tayari wameshaivaa hii mechi. Kwa namna yoyote, afe kipa afe beki, waweze TRA kushinda hii mechi.
Wapinzani wenu akina nani?
Wapinzani wetu unawafahamu wanaotukimbiza kwenye mbio za ubingwa.
Simba Sports.
Simba Sports Club.
Umeelewa? Mnyama kashatengeneza bomu kuhakikisha anawasapoti hao watu. Please, mwana Yanga popote ulipo, kama unaamini chochote utakifanya mechi ya kesho tuweze kushinda, hakikisha unakifanya, kwa sababu ziko taarifa tumepata. Yaani ule uwanja wa KMC sasa hivi usiuone kama uwanja, wewe uchukulie kama tanuru la moto.
Nyinyi mnatafuta sababu tu, mnatafuta sababu tu.
Nisikilize mimi Brain, usilichukulie poa.
Pelekeni timu uwanjani, chezeni game, kama mtashinda, mtapoteza, mtadraw, ni matokeo ya football.
Sisi timu tunapeleka uwanjani. Sisi timu tunapeleka.
Kwa nini nyinyi mnaamini kwanza vitu vya nje ya uwanja?
Nisikilize. Wewe nikikuuliza swali dogo tu. Wewe unaweza ukaniambia kwa nini mnyama alitoka Meja Jenerali ambao ndio ulikuwa uwanja wake akaja KMC?
Nyingine ni sababu za ziada ambazo siwezi kuzizungumzia hapa.
Kwa nini usizizungumze watu kwa faida wakapata taarifa?
Faida gani sasa wakati vitu vingine ni vya ndani? Mimi nilizozipata ni za ndani na zibaki kuwa za ndani.
Za ndani. Hapana, kwa sababu wewe umechagua uwanja wako huu hapa. Umeukimbia KMC. Dakika za mwisho Young Africans anataka kunyanyua ubingwa, wewe unakuja. Mimi acha niseme na wanayanga wenzangu.
Useme kivipi?
Wanayanga wenzangu mimi nawaambia, kama kuna chochote unaweza ukakifanya kuhakikisha hiyo mechi ya kesho inafanikisha, kibebe. Kwa sababu hizi mechi mbili tayari watu wameshazivalia kibwebwe. Utanielewa vizuri.
Lakini nyinyi si mmesema mnaenda kucheza mechi ya finali Azam na Simba.
Wanasema eja tutaicheza.
Sasa kama nyinyi mnacheza wenzenu wakicheza, mbona mnaonekana sasa mnaanza kuwa na hofu?
Sasa ndo nasema na wanayanga wenzangu kwamba tuwe makini kuhakikisha kila engo tunaweza kufanikisha.
Kizinga, hebu usituaminishe vitu vingine vya nani bwana.
Yeah.
We andaa timu yako.
Mimi sikuaminishi wewe.
Una hofu na Diarra, una hofu na Diarra.
Nawaaminisha wanayanga wanaonisikiliza. Sina hofu naye.
Sijui Prince Dube.
Ila hofu yangu mimi ni, sikilize, hofu yangu mimi ni mchezo mchafu wa nje ya uwanja.
Wakina Pacome. Peleka timu uwanjani kacheze na TRA basi.
Wewe uamini kama nje ya uwanja kuna michezo?
Hapana. Sisi tunaangalia mpira unachezwa uwanjani. Hayo mambo mengine ya uwanja ni ya kwako.
Haki ya Mungu.
Naamini ninachokwambia.
Wewe unamuona Mwenda?
Mwenda afanyaje?
Mwenda amekwambiaje mwanzo hapa? Amekwambia bado mechi ngapi?
Amesema kwamba yeye kwa upande wake hii ni football. Kwani si mmepigwa na nani na Dodoma?
Mpira unadunda. Hajamaliza game.
Si mmepigwa na Dodoma?
Kwa hiyo ndo tupigwe na JKT.
Tuliamini ni football. Kwani Simba alicheza ile mechi?
Tupigwe na JKT.
Mnapigwa tu ki football.
Shengo nikwambie.
Si mna historia pale mlikuwa mpati matokeo pale Isamuhyo. Si mlikuwa mpati matokeo mazuri. Si ndio mmeanza hivi karibuni?
Wewe unafikiri kwa nini Young Africans hatukuingia kwenye vyumba kwenye mechi ya Simba pale Meja Jenerali?
Hayo mengine ni ya kwenu sasa. Hayo mengine ni ya kwenu, na ndio maana kwa protocol za football mkaadhibiwa, mmefanya makosa.
Tukaadhibiwa.
Maana ingekuwa ni hoja za msingi msingeweza kuadhibiwa.
Wale waliobaki, wale waliokuwepo waliotumia ule uwanja waliendelea kuishi pale.
Wapo JKT si wapo pale?
Waambie tu wale, waambie kwamba wale tuliokuwa tunacheza nao pale walitimuliwa kwa sababu, nisikilize, waambie watu kwamba wale waliobaki kwenye uwanja ule kwa vitendo walivyovifanya walitimuliwa kwa sababu ule uwanja sio mambo yake hayo.
JKT si yuko pale anatumia uwanja?
Yafanyeni huko huko.
Mambo gani?
Lakini hapa hayo ambayo umesema hatutaki kuyasema.
Mambo gani? Mambo gani?
Kwa sababu ule uwanja ni uwanja ambao hutakiwe kuingiza vitu vile.
Kwa hiyo kumbe, kwa hiyo ninyi Yanga mnaamini kwenye ushirikina.
Na ndio maana walitimuliwa, waambie tu wametimuliwa. Ndio maana Mwenda anasema kuhusiana na uongozi. Mimi kuna wakati nilikuwa namsikiliza lakini nampa support. Hivi wewe ukisikiliza mtu kiongozi anakwambia kwamba nitaifunga Young Africans kwa muda wote, alafu asifunge akafungwa yeye. Mara 8 mfululizo tumekutana, alama 3 hajachukua kwa Young Africans. Halafu huyo huyo kiongozi amewaambia ifikapo tarehe 7 mwezi wa 3 kadi itakuwa imetoka. Wakati hapo awali ameshaahidi kadi haikutekelezwa.
Sasa kunaweza kuwa kuna changamoto ambazo no, sio kweli.
Sasa kiongozi, mimi naungana na Mwenda, hao viongozi hawakufai, watimue. Kiongozi akuahidi kadi.
Wamewekwa pale kwa taratibu maalum ambazo zipo kikatiba. Wataondoka pia kikatiba vivyo hivyo, muda wao wa uongozi ukiisha wataondoka.
Katiba ya mnyama, ngoja kwanza, Brighton taratibu. Young Africans 2022, si ndio? Uchaguzi umefanyika mwezi wa 6, wameingia madarakani. Saizi 2026 mwezi huu hapa wa 8 uchaguzi unakwenda kufanyika tarehe 2, si ndio? Sasa hebu tuulizane, hawa watu waliokaa madarakani kwa mnyama Kanuni na katiba yao inawaruhusu wakae kwa muda wa miaka mingapi, na wameingia mwaka gani, wanatakiwa watoke mwaka gani.
Kwa hiyo wewe unataka kuwavuruga Simba wakati wana fainali
Mimi nachotaka kumwambia Mwenda aendelee kupaza sauti kwa ajili ya kuwaokoa wenzake. Kuna viongozi wamekaa pale kwenye uongozi wenu, kuna watu wamekaa na wameshavusha muda mpaka sasa hivi.
hilo jambo,
Ni muda gani?
afu na wewe umekuwa kinyonga. Kuna wakati umeusifu uongozi kwa kuwa na timu nzuri ya Simba, afu saizi unageuka.
Sali, unajua ni kwa nini?
Wewe una hoja, wewe una ajenda yako, wewe una ajenda yako.
Kapteni anajua kwamba twende na uongozi huu kwa sababu wamegeuza ndio shamba la bibi la kuvuna. Kwa sababu haijawahi kutokea tukawa na mwenyekiti mbovu kama taimu hii.
Kesho
Naam. Sio tumuunye maneno kama mtu
kesho una mechi na Singida mzee Mwenda. Hebu uache uongozi kidogo.
Huyo Yanga B tunamtafuna, Singida ni Yanga B.
Kesho una mechi, una mechi na Singida.
Wamkoki wafanye nini? Kama kawaida. Ni Yanga B Singida, mimi sishangai. Si ndio ilikuwa F ilikuwa inaisumbua. Yanga wakaivuta, shika mshiko, badili jina. Basi ili wapumue. Si ujanja huo.
Kwa hiyo shughuli walikuwa nayo. Shughuli walikuwa nayo.
Walikuwa nayo shughuli. Walikuwa wanachomoka kwa F.
Ila kesho tunaweza tukapata bingwa. Singida sio bahati mbaya, Singida ameshafuzu michuano ya CAF msimu ujao. Ipo kombe la shirikisho.
Hiyo mnaongea nyinyi.
Na kesho kwa uwezo wa Mungu inshallah tunaweza sisi tukalifanya paredi kesho.
Paredi mnaanza kesho.
Ya kesho inaweza likafanyika paredi.
Kwa hiyo hii game pia mmecheza.
Kuna namna naiona kabisa kesho tunaanza kufanya paredi.
Mechi ya Singida kwa Simba, Yanga mmeicheza.
Na mimi niombe kama kesho hatutautangaza ubingwa, tukaja kuutangaza siku ya mwisho, mimi nakuhakikishia paredi litaanzia kwenye jengo jeupe lile.
Kule Isamuyo.
Ya, jengo jeupe lile ndo tutaanzia paredi pale. Tena niwaambie tu wale watu wa hamasa, vijana wetu wakina Godi Yanga, Baraka Yanga, K4 na wengine, Baraka mfungwa, mfungwa huru. Umeona, na wengine wote wale wakina Jessica Manji, umeona bala lake Jessica Manji. Hey, wale wote andaeni kile Kigoma. Yaani tukitoka pale Meja Jenerali tunaanza kulisakata Goma kuanzia pale mpaka katika jengo letu la Jangwani.
Kesho, kwa hiyo nyinyi mashabiki wa Yanga kesho mtakuwa KMC au mnaenda Isamuyo?
Kesho tutakuwa.